Changamoto zilizoko ni kama nchi tujue takwimu ya kiwango gani cha mbegu tunahitaji. Kwa nini mchele wetu unapata shida kwenye soko? Moja ni ubora wake, yaani ni mchanganyiko, kwa sababu wakulima wanatumia mbegu zile za asili. Kwa hiyo huwezi kujua ni mchele wa asili gani. Kwa hiyo lazima tuanze kulinda kwanza variety zetu, kwa maana ya mbegu zetu, super na zingine zote zilindwe, zihifadhiwe, lakini wakati zinahifadhiwa tuweze kuzizalisha kwa wingi ili wakulima waweze kupata mbegu bora kwa wakati.
Sasa challenge ni nini? Challenge ni kwamba bado tunachanganya mbegu. Mtu akija kuulizia mchele, hatuulizii mchele, tunaulizia variety ya mchele. Na Tanzania hatuna variety moja, tuna mbegu nyingi sana, na hili ni tatizo. Mara nyingine hata mnapata labda wanunuzi wanataka kununua mchele tani nyingi, lakini bado tatizo linakuwa ni kuchanganya mbegu. Mnunuzi wa mwisho anataka mbegu aina moja, na ndio maana nchi kama Vietnam, kama Pakistan, kama India wanatoa mbegu aina moja. Wana mbegu nyingi, lakini wameamua kuwa mbegu aina moja ndiyo pekee wanaoamua kuizalisha kwa wingi ili wauze nje.
Serikali fedha iliyokuwa inazitumia kuagiza mchele nje, sasa hivi hizo zote zinatumika kwenye maendeleo mengine. Hayo ni maendeleo ambayo kwenye sekta ya mchele tunaendelea kuyapata. Lakini vile vile kiasi level ya umaskini tunaona inaendelea kupungua. Wakulima wale waliokuwa wanalima wanapata gunia 3, wakipata gunia 10 kwa eka, gharama na uwezo wao wa kununua vitu, uwezo wao wa kujihudumia, uwezo wao wa kufanya vitu mbalimbali na uwekezaji. Sasa hivi nyumba zinabadilika kwa sababu ya kilimo. Hayo yote tunayaona kama ni mchango wa sekta ya mchele kwa upande wa Tanzania.